Stay in your lane. Stay faithful, humble in your lane. Mungu atie moyo na akusaidie kudumu katika uaminifu kama wenzetu wa Smirna, kwa sababu Yesu anasema anayaona hayo unayoyapitia. Nasema anayajua hayo unayoyapitia. Mkabidhi Yesu, kama Warumi anavyosema, ni kitu gani? Sisi ni zaidi ya kushinda. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Tumebarikiwa sana kuwa nanyi nyote katika ibada yetu ya Kiswahili. Kwanza kabisa tungependa kuwakaribisha wageni. Kama kuna wageni wanaweza kusimama, kupunga mkono. Haya, najua tuna mgeni mmoja labda anaona aibu kidogo, ametoka Tanzania, amekuja kutusalimia kidogo na atarudi. Karibu sana Margaret. Ibada zetu hizi zinafanyika kila Jumapili na ibada ijayo itakuwa tarehe 22 mwezi huu wa 4. Muda utakuwa ni ule ule saa 10 jioni hapa kanisani Getsemani. Karibuni sana na tuwakaribisha wengine katika jamii. Tunapenda kumshukuru sana Dr. Tim kwa kutuongozea nyimbo na vinanda. Mungu akubariki, na tunawashukuruni sana wote kwa kuja kuabudu nasi. Tunaendelea kukumbushana kwamba tuwe wote makini kuwasaidiana kuangalia watoto wetu tukiwa ibadani na hasa sehemu ya kula. Hii ni kwa ajili ya usalama wetu na kutunza mahusiano mema na walezi wetu. Pia tunaendelea kukumbusha kwa wale walionunua vitu vya mnada, unaomba kuwakilisha malipo yako kwa wazee wa usharika. Kuna kaka Godfrey Vidani, Paul King Vidani au Katibu Jackson. Na ibada ya Kiswahili inapenda kutoa asante na shukrani kwa wote walioweza kufika jana kwenye warsha ya viongozi wa kamati mbalimbali. Warsha hili ilifana sana, kulikuwa na michango mingi ya kufanyia kazi. Na kutakuwa na sehemu ya pili ya warsha hii siku za mbeleni, mchungaji atatupa tena tarehe atakayopanga. Kwa hiyo wote tunakaribishwa, na sio lazima uwe kiongozi kwa sasa, hata kama sio kiongozi lakini ungependa kuja kujifunza kuhusu uongozi unakaribishwa. Kwa hiyo tutawapa tarehe siku itakapopangwa. Kamati ya IYK Soka wanapenda kuwatangazia kwamba wataanza muhula rasmi siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi huu wa 4. Kwa hiyo wazazi wote ambao mnapenda watoto wenu washiriki kwenye hii program, tafadhali sana jitahidi kujiandikisha mapema, na unaweza kuwasiliana na kwa dada Eli. Nafikiri wote tunamfahamu dada Eli Shaw kwa ajili ya kuandikisha watoto kwenye programu hiyo, na kuna fomu za kujiandikisha. Na tunapenda kuwakumbusha kwamba tutakuwa na Bible study Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 5 nyumbani kwa kaka Isaac na dada Mary Kisiva, na anwani itatolewa mitandaoni siku zikikaribia, lakini tunapenda kutanguliza shukrani za dhati kwa familia ya Kisiva kwa kujitoa kwao. Mungu azidi kuwabariki. Vile vile tunapenda kuwatangazia kwamba ibada ya kwanza ya mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni tarehe 6, Jumapili ya tarehe 6, Mei 6, itakuwa ni siku ya Kantate Domino, yaani sikukuu ya uimbaji.
Hivyo basi kama una wimbo wako ama mna group au familia, ndugu jamaa na kadhalika, ama unapiga vyombo, wote wanakaribishwa kujiandikisha kwa ajili ya siku hiyo. Na sio kwamba lazima uwe mwimbaji mashuhuri, lengo ni kumsifu Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo ukiwa na wimbo wako unaupenda, yani haijalishi unaimbaje, wote mnakaribishwa kujiandikisha na kushiriki katika tendo hilo. Na pia kwa wakina mama kutakuwa kuna wimbo wa wanawake. Kwa hiyo kama ungependa kushiriki kwenye wimbo wa kina mama kwa ajili ya siku hiyo, tafadhali sana wasiliana na dada Hono ambaye atakupa ratiba siku gani ya kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya wimbo huo. Na kwa wale wote ambao na nyimbo zao za familia na ama za marafiki ama group ama wewe mwenyewe, tafadhali sana jiandikishe kwa dada Hono. Wanapenda kuwa na ratibu ili kusaidia kuweka ratiba kamili ya hiyo siku. Kwa hiyo itapendeza tukijua kuna watu wangapi ambao wanapenda kushiriki na watakaoweza kuperform siku hiyo. Basi na tunaendelea kukumbusha kwamba kuna ile barua ya nafasi za kazi kutoka OSU ambayo ilitumwa kwetu katika ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo kama una interest, unajua mtu mwenye kupenda kujaza, tafadhali sana wasiliana na mchungaji kwa ajili ya nafasi hizo. Na tunaendelea kukumbusha kwamba box la maombi lipo kila ibada, sote tunakaribishwa kuweka maombi yetu muda wote tukiwa ibadani. Na pia tunapenda kuwakumbushia kuwa mchungaji ana office hours siku za Jumanne na Jumatano kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo kama utahitaji huduma za kimchungaji za kiroho ambayo utakuwa ni wewe na mchungaji, karibu sana, ila tafadhali tunaomba umpigie simu mchungaji kwanza ili naye aweze kupanga na ratiba, msije mkaunganisha ratiba na watu wengine na ikapoteza muda. Kwa hiyo tunashauri kupiga simu mapema kwanza kwa mchungaji kupanga hilo. Na tunaendelea kuwakumbusha kwamba fomu za usharika zipo kwa watu wote ambao bado hawajakuwa washirika, karibuni na utawasiliana na mchungaji kwa maelezo zaidi. Basi shukrani kwa wote waliosaidia kuandaa vyakula au vinywaji, na Mungu awabariki sana. Hapa ndio mwisho wa matangazo. Kama kuna mengine mchungaji ataongezea. Mbarikiwe hadi mshangae.
Unajua, nilisema ile siku nyingine nimefurahi sana jinsi utaratibu unanifanya nisiongee mambo mengi. Alafu kwa hiyo nina machache tu ya kuzungumza. La kwanza ni kuhusu mafundisho yetu ya Bible Studies. Kuna wazo ambalo lilikuwa limetolewa kwa siku za nyuma kwamba tu kwa sababu ni sehemu ya ibada, basi yeyote anayesukumwa moyoni mwake kumshukuru Mungu baada ya mafundisho kwa kutoa sadaka, milango iko wazi. Ndio maana Jumapili naamini iliyopita au ni leo sijui, mimi nimesahau, lakini iliyopita tulisikia matoleo ya Bible study. Umesema leo au Jumapili iliyopita? Oh, ya, tumesikia wote leo. Kwa hiyo kwenye Bible study utakapohudhuria unasukuma moyoni mwako mshukuru Mungu kwa kitu chochote, ni sadaka ya hiari. Hilo la kwanza. La pili, kwenye uimbaji. Asante sana kwa yote ambayo yameshasemwa, ila wakina baba mimi nimesikia wivu wa nani nzuri, lakini kwamba wamama wataimba na mimi na sisi tunaweza tukaimba. Wakina baba yao, wakina baba peke yao, sio? Lakini kusema amen kubwa kama mnakubali. Haya, kina baba naomba tuungane na sisi tufanye hiyo kitu. Wakati huo huo naamini watoto mnawaandaa walimu, sio? Watoto waimbe please. Kama huna wimbo, kuna nyimbo mingi anaweza akakusaidieni pia na nyinyi tujifunze wimbo, watoto waimbe hata kama mmoja. Watoto kama chini. Lakini nakuamini sana Neema katika kipaji chako juu ya hilo. Mungu akutunze na akubariki na kukuongezea nyingine. Kwa hiyo nyingine, I have no doubt that Dr. Chim and Baby are aware of what we are talking about, the Cantare. So, Beth, please, we are trying to recruit the group. If you feel like singing on that day, if you'll be there, please, you are welcome to do so.
Even if you want to do you and Dr. Chim alone, please. Or only yourself, please. Eh? Eh?
Haven't done it yet.
But probably you will this time. That's why we create the space for you. I know you got a gift, and we have a platform for you. Amen. God bless you. All right. Anybody, yeyote tu anataka kuimba wapendwa, hii naomba tulifanye, tumeshafanya muda mrefu sana. Ya mwisho, nawashukuru sana kwa mambo mawili. Najua kwamba tunafanya na tunafanya vizuri sana. Lakini sasa tatizo kwa sababu tayari iko kwenye damu yetu, sisi tunafanyaga dakika za mwisho mwisho sana. Unaona? Tujaribu kujipush, kujistretch. Yaani alikuwa na semina nzuri sana na mwingine tukasema una stretch. Stretch. Tuanze moja kujiandikisha kwa vikundi ambavyo vitatusaidia kuimba, kwa sababu tunaviandika ili tuandae utaratibu wa ile nani ataimba wa kwanza, nani wa pili, tunaandika jinsi tunavyoleta registration yako, ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo naomba tufanye hivi, tusisubiri Jumapili tumesha print ile taratibu then tunaleta jina hapa. Na sipendi mimi nakuwa frustrated ukiniletea hapa. Nikiwa ndani ya nyumba hapa napenda kufanya tu ibada nitulie. Right? Amen. Tunakwenda kufanya sawa, eh? Amen, watu wa Mungu. Haya, kaka Jackson na kaka Kingu, naomba mcoordinate timu ya wanaume hiyo, tutaimba siku hiyo pia wote. Alafu tutaona sasa hiyo siku nani anaimba nani haimbe. Nikimaanisha kina mama na kina baba, sio kina nani. Oh, naamini hilo. La pili sasa, nimebarikiwa sana katika matangazo ndani yaliyopita Jumapili zilizopita kwenye sadaka yetu ya uhamasishaji. Nimeona tunavyokwenda, nimeona stretch yenu, yaani nimekuwa so motivated katika ile. Nili explain before a little bit jinsi ambavyo nilitumia chakula kinachoongeza wanasema nini, acidosis mwilini, too much acid, McDonald's. Mimi na watoto wangu tu tunatumia dola 21 kula McDonald's. Lakini nikasema ibada ya Kiswahili, timu ya uhamasishaji chini ya ndugu yetu kiongozi ambaye amebarikiwa na Mungu, mkongwe katika fani hiyo, Deo kaka yetu kwa pale, naomba usimame Deo, watu wakutambue, naomba usimame. Huyu amejitoa, na kama mnavyojua tunasimamia mstari wetu ufanikiwe katika mambo yote, kama vile afya yako na roho pia. Kwa hiyo ibada ya Kiswahili chini ya kamati ya uhamasishaji inatoa chakula bora chenye viwango, lakini si ndio tunachangia ni sisi sisi. Kwa njia nini? Kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo please, kama unaona ile dola 21 unaweza ukaipeleka kule, unaweza one time unaidondosha tu pale kwenye chombo, kwenye basket, ile dola 21 ya McDonald's, alafu tunakuja kuenjoy mwisho wa mwezi kwa chakula bora ambacho Mungu ametujalia. Tujenge afya zetu na roho zetu, tule vizuri yani. Amen. Na mimi tutajifunza. Nimesema nimeona nimefanya vizuri sana. Nilisikia kwa sikio langu kwamba tumefika kwa mara ya kwanza tumefika 200 na kwa hiyo sina shadow of doubt in my heart that we gonna excel in that area. Na tutafika mpaka 300 na 500. Alafu guess what? Bajeti yao ni 2200 kwa mwaka, sio? Tukifikia hilo lengo tunaweza tukasimama tukahamia kwenye sadaka nyingine. Sisi tunamtolea Mungu kama kwa Bwana vile. Amen. Na hii sadaka, kama unafikiri kwamba hautakuwepo ile siku ya mwisho, unaweza tu hizo ukaandika cheki au ukatoa kwenye bahasha, ukaandika tu hii ni sadaka ya uhamasishaji. Siku Jumapili tuna Jumapili 4 kwa mwaka, kwa mwezi. Mfano mwezi huu tunazo 5, Jumapili ile tunayo mafundisho. Kwa hiyo any Sunday you can drop off that sadaka. Please. Kwa Mungu atubariki katika hayo. Nilitaka niseme hayo mawili. Sio mawili au matatu. Naomba tunapotoa sadaka tunaingia kwenye eneo la sadaka, yote namtolea Yesu. Tunaimba wimbo yote namtolea Yesu, I surrender all, wakati tunapotoa sadaka zetu. Karibu.
Mimi ndio hicho nachowapendea ibada ya Kiswahili. Najua mchungaji akianzisha hawezi kumaliza, lakini kuna watu wanajua kumalizia pale. Mungu awabariki, kipaji kingine hicho kimenyanyuka. Basi naomba unisaidie kumshukuru jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie mpenzi katika Kristo, uwe mwaminifu mpaka mwisho wa safari yako. Bwana asifiwe. Naona kuna baraka, nimebarikiwa leo, watu watauliza maswali tafadhali. Naomba tuombe, naona kuna riziki mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele yetu kuna viburudisho ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya miili yetu. Tunaomba ubariki na uvitakase katika jina lako takatifu. Amen. Quick announcement. Najua wengine mmesikia, wengine hamjasikia. Mama yetu Mama Kibanga amepatwa na msiba. Nilipaswa kulisema pale na nilipaswa kufanya maombi, lakini nimesahau. Ila nachoomba, ukipata nafasi wapendwa, piga simu, tutembee twende pale tukipata nafasi. Na hii nakufundisha sasa. Ukifika pale sema nimewakilisha ibada ya Kiswahili, niko mahali hapa. Amen. Yes, sisi wote ni wamoja, right in Christ. Amen. Ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo naomba tuchukue jitihada za maksudi kufanya kitu hicho. Mungu atubariki. Enendeni kwa amani Bwana.
What's up? How you doing? Good, good. How you doing?
Good, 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 good. Blessing.